Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Leo ni siku maalum na ninatamania sana kuzungumza na wale ambao wana changamoto na swala zima la uzazi. Naposema swala zima la uzazi, changamoto hii lazima tupate ufumbuzi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wewe ambao umeteseka sana kwa muda mrefu, umehangaika, leo una mwaka wa sita wa saba huko katika ndoa hujapata mtoto, we mwenye changamoto ambaye ukipata mimba zinaharibika, we ambao una changamoto la maradhi ya PID, we ambaye periodi yako haipo katika mpangilio, we ambaye umeathiriwa au umeathirika na dawa za uzazi wa mpango, we ambao unateseka na maswala mazima ya chango linakutesa, we ambaye una changamoto ya kutokwa na uchafu mweupe katika sehemu za siri. Dada yangu, mama yangu ambaye una changamoto hizi, nakwambia hiyo changamoto inayokutesa, maswala mazima yanayowahusu wakina mama, wengine mpaka hukosa hamu ya tendo la ndoa, wengine kabisa hawatamanii tendo la ndoa, wengine wana uvimbe katika sehemu zao za siri, wengine wao kila siku wapo katika periodi, wengine wao leo kila akipata ujauzito anakwenda kujifungua kwa operation. Inapelekea kwamba sehemu yako imebana. Na wale ambao wanaishiwa ni damu wakati wa kujifungua, wanaishiwa na nguvu wakati wa kujifungua, lakini wanapatwa na maradhi wakati wapo katika period, tumbo linawauma mpaka inafikia pahala wanameza dawa za maumivu. Hawa wote ambao wana changamoto hizi, wana shida hii, kama unavyotizama hapa, mimi niliposimama ni katika ofisi yangu, ni katika duka langu la dawa za asili. Na hizi dawa unazoziona kama unavyoona katika video, miti mbalimbali, unga, hizi zote namna unavyoziona, hizi ni dawa ambazo zinapatikana katika ardhi ya Tanzania, lakini pia ni dawa ambazo zipo katika mfumo wa mizizi. Baada ya kutafuta mfumo wa mizizi, zimesagwa kwa kutumia kinu. Ni dawa ambazo nimezifata mimi na nikazifanyia dua. Leo wewe umekwenda usarini, umepima. Baada ya kupima umeambiwa wewe huna changamoto katika uzazi. Lakini kila ukikaa mimba hazingii. Lakini ukikaa unaota unafanya tendo la ndoa, ukikaa unapata dalili zote za ujauzito, yani unajikuta mtu anapatwa na dalili za kuwa na mimba vile mtu anavyokuwa anapata dalili anayokuwa mjamzito, lakini ukienda hospitalini kupima unaambiwa wewe hauna mimba na wala hauna dalili za mimba. Huu tunasema kwamba ni mtihani, lazima upate kitu inaitwa ufumbuzi, lazima upate tatuzi ya changamoto hiyo. Ushatumia dawa nyingi sana za chango, ushatumia sana dawa za kufungua period yako, za kutibu maradhi ya PID, lakini wapi, mpaka imefikia pahala unasumbuliwa na maradhi ya UTI sugu, nafikia pahala unasumbuliwa na maradhi ya ngono zembe, yani ngono zote yale maradhi wewe uko nayo. Lakini pia kuna mtu ana changamoto, anapatwa dalili zile za kuingia katika period, katika siku zake. Unakuta maziwa yanamuuma, mbavu zinauma, kiuno kinauma, lakini mtu huyu haingii katika siku zake, haingii katika period zake, kiuno kikianza kumuuma. Au mwingine anapofanya jimai, anapofanya tendo la ndoa hayapatikani manii, yani yale manii, zile sperms hazitoki. Hii ni dawa ambayo imefanyia research ya kutosha na kila mtumiaji, ushuhuda ni mwingi sana kwa wale ambao wametumia na wametoa majibu. Wengine hivi sasa ninavyokuambia wanaitwa mama, wengine wanaitwa mama vijazo, kwamba muda wowote anytime anaweza kujifungua baada ya kutumia dawa hii ya Mirihi Pod. Hii ni dawa ambayo ndani ya dawa hii kuna miti zaidi ya 16. Ndani ya dawa hii kuna miti zaidi ya 10 na ngapi? Zaidi ya 16. Na nitatamania sana nikutajie, sababu inawezekana tatizo hili likawa la kibiolojia, lakini inawezekana likawa ni tego, umetegwa, umerogwa. Kwa tatizo ikiwa ni la kibiolojia, basi dawa hii pia itatibu. Lakini pia ikiwa ni swala la kufungwa, yani kuna majini haya yanaitwa majini la ashki, yanaitwa majini mahaba.
Unaota wewe unaingiliwa, unaota wewe unanyonyesha, unaota wewe unalea mtoto, unaota uko katika bahari unaogelea, unaota unawanyonyesha watoto wasiopungua wawili watatu. Tunasema kwamba tayari hilo linakuwa ni agano la kichawi. Umefungwa, baada ya kufungwa wewe hupati siku zako, hupati ndoa. Sasa tunasema kwamba haya majini mahaba ambayo yanakusababisha usipate uzazi, pia dawa hii kama ni maradhi ya Kiswahili itaweza kukutibu, itaweza kukusaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema ndani ya dawa hii kuna miti 10 na ngapi? Na mtu huyu anayekuja hapa atapewa complete ya dozi, atapewa dawa hii ambayo dawa hii atakoroga katika uji kimimina kizito, atakunywa robo kijiko asubuhi na jioni ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku mbili. Na hizi dozi inakuwa ni chupa. Lakini pia atapewa dawa ya asali. Dawa ya asali, unga huu umechanganywa katika asali na umefanywa visomo, bimaana maombi atatumia. Lakini kuna mafusho maalum ya aina 16, lakini pia kuna nyungu maalum atakuwa anazitumia, lakini pia kuna mafuta maalum atakuwa anayapaka, anapaka tundu saba, anapaka katika maziwa yake. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itampelekea mtu huyo kuweza kupata mimba. Lakini wewe pia ambaye unateseka na masuala mazima ya uzazi, una uvimbe, nataka nikwambie kuna mama mmoja ametoka Tandika juzi, yeye amekwenda hospitalini zaidi ya 6, anaambiwa ana uvimbe katika kizazi chake. Amekwenda hospitalini, ametumia a lot of money, ametumia pesa nyingi sana, lakini alipokuja kwangu nikampa package ya dawa hii kwa gharama ndogo sana. Baada ya kumpa, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amekwenda kupima, yule mama akaambiwa kwamba yeye hajawahi kuumwa tatizo la uvimbe. Mwenyezi Mungu hakika anaweza. Naomba nikutajie kwa haraka sana miti ya aina ngapi? 16. 19. 19 nitakutajia michache. Katika dawa hii kuna unga wa mkunazi, kuna unga wa mjafari, kuna unga wa liogaimba, kuna unga wa msaka uchawi, lakini pia kuna unga wa mizizi ya mkomamanga. Ngapi hiyo? 5. Lakini pia kuna unga wa uwatu, kuna unga wa bausauda, kuna unga wa mizizi ya mtopetope, lakini pia kuna unga bautisufa nyeupe, lakini 10 kuna unga wa mshasha. Ngapi hiyo? 10. Na hizi ni dawa zote kama unavyoziona, mpaka unga wa karafuu, unga wa tangawizi, unga wa kitunguu saumu, unga wa mfunguo, unga wa mwifu, unga wa muharaka, unga wa mpigi, unga wa mzizimia na unga wa mkumbi. Hizi ni dawa ambazo zimechanganywa, mtu akienda kula katika uji, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitamsaidia. Lakini mafuta nganya kwenye dawa hiyo unaweza kujifusha. Lakini pia kuna mizizi maalum ambao mizizi hii utapewa wewe kama wewe, hii mizizi utapewa ukiwemo mzizi wa mjafari na mzizi wa mkomamanga. Hii ni baadhi ya mizizi ambao mizizi hii utapewa, itakatwakatwa na katika package utakayotumiwa lazima na mizizi hii utumiwe. Baada ya kutumiwa mizizi hii utakwenda utaichemsha. Baada ya kuichemsha kwa kuchanganya na karafuu, utakuwa unatumia kunywa grasi asubuhi na grasi jioni. Itakupelekea wewe kuweza kupata ni ujauzito, itakupelekea wewe kuweza kuondoa zile sumu za kemikali ambazo uliathirika nazo kwa sababu ya kutumia kinga za kutozaa, masindano uliyochoma, miti uliyoweka. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo kabisa kabla ya kukutangazia hivi katika media, kabla ya kukuletea hapa public kwamba ni kitu ambacho tayari kimefanywa research, kimefanywa uchunguzi na dawa zangu zinapatikana kama unavyoziona pale popote ulipo, mkoa wowote uliokuwepo, nitumie ujumbe kwa njia ya SMS, WhatsApp, nitumie mawasiliano hayo. Baada ya nitakutumia dawa, hata kama uko nje ya Tanzania, uko nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Mimi napatikana Dar es Salaam, Mbagala hapa Kongowe ndo makao makuu yangu ya FDC Zawiyatul Qadriya, ambao pia tuna madawa haya ya kisunna, madawa ya asili ambayo nimeyafata mimi mwenyewe msituni. Kwa hiyo ewe dada yangu, ewe mama yangu ambaye unasumbuka na tatizo zima, swala zima la uzazi, acha kuteseka tena, usiteseke, acha kuhangaika. Basi dawa hizi hapa, usimalize masindano, Usimalize waganga, usimalize waganguzi. Lakini leo unakuta kuna wakina mama wana kitambi, yaani mwanamama ana kitambi, unasema huyu ana